Aisha, una mpango mbaya dhidi yangu. Kwa nini unaniagizia vitu ambavyo havikamiliki? Nilikwambia nichunguzie kwa shemeji yako. Ni lini ambapo yule bwana atakuwa ofisini? Nimeenda nimekutana na kizungumkuti, sijui ndo nani wanamuita yule. Kaniekea kizungumkuti, hata kuongea na huyo bwana kaniambia kwanza hayupo. Eh? Kwa nini ulinidanganya mpaka nikaenda mpaka pale? Lengo lako lilikuwa ni nini? Ama dada yako ananifuatilia? Nilikwambia tena, siku ukinigeuka tutakosa wote, tutagawana majengo. Niangalie vizuri, huwa sikosei kile ninachokizungumza. Sasa hebu niambie, kuna mpango gani unaoendelea? Na sitaki unidanganye hata neno moja, la sivyo nitaweka yale maneno kwamba wewe na shemeji yako mna jambo linaloendelea, na pia unamzunguka dada yako kila wakati, alafu nione kama mtapatana kama ndugu. Mwajuma, hakuna haja ya kufika huko kote. Mimi nakusaidia wewe. Eh? Kiukweli sikujua kama Bwana Nantes hatakuwepo ofisini, lakini unaweza kujaribu. Unajua unaweza ukakutana na vikwazo vingi, lakini cha msingi ni wewe kufanikisha. Kama ningekuwa nakudanganya ningekuagizia nyumbani kwa Bwana Nantes? Hapana. Ama ningekuagizia ofisini kwake? Hapana. Nilichosikia sasa hivi kwa dada yangu ni kwamba kuna muhuni ambaye amemwajiri haweze kukufuatilia. Ameshajua mahali unapokaa, na leo usiku watakuja, anataka kuchoma nyumba, na nimeona petroli, lakini ile petroli nimeichanganya na maji. Sasa sielewi kama hapo unapokaa ni pa hatari sana, inabidi uhame. Kama unakaa na mtu inabidi umhamishe, kwa sababu ataungua. Mungu wangu we, ataungua, nakwambia tena. Dada yangu hana mchezo, anaonekana amechukizwa sana na wewe. Amejuaje kwamba ninapokaa ni wapi? Huyo muuni ni nani? Sikiliza nikwambie Aisha, unaweza ukanisaidia kitu kimoja. Nashukuru kwa hicho ulichoniambia. Hatutokuwa tena na maongezi marefu kuanzia sasa. Inabidi nirudi ninapokaa, lakini naomba unitafutie taarifa za huyo muuni. Nianze na yeye kwanza, kwa sababu haiwezekani yeye akaharibu maisha yangu hivyo tu. Kwa nini anataka tuchomwe? Halafu nataka muda ambao dada yako ataondoka nyumbani unibipu. Nataka nimuone huyo dada yako namna atakavyoichoma hiyo nyumba. Umekosea, usingetia maji hiyo petroli. Sasa itabidi tufanye kitu kimoja. Nadhani una lengo la kunisaidia. Nenda kanunue petroli nyingine, weka katika hilo dumu ambalo anataka kuja kumwagia hiyo nyumba na kuchoma. Nataka ichome hiyo nyumba, nataka hivyo. Akiichoma hiyo nyumba, huoni kwamba itakuwa hasara kwenu? Eh? Hiyo ni hasara kubwa sana. Mwajuma, unataka kupoteza nyumba unayoishi kwa sababu ya huu ugomvi? Halafu utaishi wapi? Mwajuma, sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nakusaidia wewe, lakini kama umesema hivyo, inawezekana labda una plani zako nyingine. Dada yangu sio mtu mzuri kabisa, na anamshawishi shemeji kwamba kuna yule kaka ambaye nilikuagizia yuko pale ofisini. Wanamshawishi wamteke, wamuue. Anaitwa Tobias, ambaye huyo ndo huwa ni dereva bwana huyo Nantes. Nadhani kuna kitu ambacho wanataka kukificha, na huyu dereva pia kuna kitu ambacho anakijua, sijui. Lakini unaweza kujaribu kuyaokoa maisha huyo dereva, kwa sababu nimejaribu kumtafuta sijampata. Kwa hiyo sielewi namsaidiaje. Anaitwa Tobias, nasikia anakaa karibu na nyumbani kwa bwana Nantes. Yaani umesema ana mtu mwingine tena anataka kumua? Ah, haiwezekani. Sawa Aisha, wewe nenda kafanye kama nilivyokuambia. Tafadhali usiache kunibibu pindi dada yako atakapokuwa anatoka nyumbani kuelekea katika nyumba ninayokaa. Mi naondoka, uwe na wakati mwema, usije ukanigeuka tafadhali. Bosi, nimekuja tena kwa ajili ya lile swala langu. Nilienda likizo ndio, lakini naona bado halijafanyiwa kazi. Tafadhali bosi, naomba ufanye chochote. Najisikia vibaya sana pindi ninapomwona yule ambaye ananifanyia harassment kila wakati bado yuko ofisini. Ina maana mimi nashindwa hata kufanya kazi zangu vizuri. Bosi, kiukweli nikwambie tu, hali yangu sio nzuri. Ni pindi ninapomwona yule jamaa. Bosi, mimi ni kama mtoto wako.
Nimekuwa rafiki wa Mira kwa muda mrefu. Nadhani unanijua. Sijawahi kuleta malalamiko kama ninayoleta sasa hivi. Bosi, tambua kwamba siko salama hapa ofisini pindi atakapokuwa yule bwana. Samahani bosi, naomba unishughulikie kwa hilo. Nadhani hakuna mtu mwingine atashughulika zaidi ya kwako wewe bosi, ukitoa uamuzi.
Nana, unataka nishughulike na Tobias kwa sababu ulimtaka kakukataa, ama unataka nishughulike vipi na Tobias? What do you want me to do? Unajua kuna kesi nyingine ambazo mnaniletea ambazo hazifai kuja kwangu. Umeruka watu wangapi huko? Hizi ni kesi zisizokuwa na msingi. Unawezaje kuja kumweleza bosi wako mambo ya ujinga? Ina maana ni kunikosea nidhamu na kuniona kwamba sina kazi ya msingi ya kufanya. Ngoja nikwambie Nana, nadhani ingekuwa sahihi zaidi wewe kuweza kuheshimu na kumheshimu Tobias na kuheshimu mahusiano ya Tobias. Ni kitu gani ambacho huelewi kuhusiana na Tobias? Nimeona video zako ukiwa una complain kwamba Tobias hakutaki. Nimeona ma messages zako zote. What do you want me to do? Unataka nimfukuze yule kijana wa watu asiyekuwa na hatia kwa sababu ya kwamba wewe umempenda? No, siwezi kufanya hivyo. Sina roho ya ambayo haina utu.
Bosi, samahani, lakini nilijua Tobias ameshazifuta hizo video. Samahani bosi, samahani kwa kukuingiza katika matatizo yangu ya hovyo. Pole. Nitajaribu kuongea naye. Nimekukosea na kukupotezea muda. Naona aibu mimi jamani.
Nadhani wakati mwingine unapokuja na kuleta malalamiko yasiyokuwa na msingi inabidi ufikirie haya ni maisha ya mtu unayoharibu. Umesikia? Sio unakuja tu na hapo ofisini kwangu kuwa kituo cha polisi. Wakati unakuja hapa ni tuje tuzungumze masuala ya kazi. Masuala ya kuja unazungumza fulani umtaki katika ofisi. You are not a boss. Na wewe sio wa kunipangia kwamba ni nani wa kuwa katika hiyo ofisi na nani wa kutokuwa. This office na this company is mine, sio ya kwako wewe. Na huyo hata kama mmekaa mmeshauriana na Mira mje na jambo la kuweza kumharibia huyu Tobias, nitaona ni uongo, kwa sababu kila kitu mnachokifanya sio sahihi katika maisha ya Tobias. Huyu kijana ameteseka sana, na kama mngekuwa ni watu ambao wenye utu na watu ambao mnaelewa, mngemwacha huyu kijana aweze kupambana kwa ajili ya maisha yake, na sio huo upumbavu ambao mnafanya. Nyinyi hamjawahi kukosa chakula, kila wakati huwa mnapata chakula, ndio maana hamjui mtu mwenye njaa.
Samahani bosi, kiukweli naona aibu. Nitajirekebisha bosi, tafadhali. Nitajirekebisha na kuahidi tena. Sikujua wewe ni mshenzi kiasi hicho. Wewe ni wakwenda kumwonyesha bosi video nilizotuma mimi? Si ulisema kwamba umefuta? Tobias, ina maana umedhamiria kunidharaulisha katika ofisi? Unajua hapa ndo napotafutia ugali. Tobias, umenikosea sana. Hata kama nilikuwa nimekukosea, lakini usingepaswa kufanya hivyo. Mimi ni mwanamke. Umenidhalilisha. Unafikiri bosi mimi atanichukuliaje? Unamwona bosi, yani namna ambavyo anavyonichukulia sasa ni kwa sababu yako. Na Tobias, kitu chochote kikinitokea hapa ofisini, nakwambia tena, utajutia maisha yako yote. Utanijua Nana vizuri. Utajua mimi ni nani. Sitokuacha uende tu hivyo salama, na sitokupuuzia kama Mira anavyofanya. Umenikosea sana. Eti umeenda kumwonyesha bosi message, ukamwonyesha video. Hili bosi anifukuze kazi. Nakwambia kitakachonipata hapa ofisini utanijua vizuri. Mwangalie kwanza sura.
Mara ya kwanza ulikuwa unanishutumu mimi, ulitegemea nijiteteeje? Eh? Ulitaka nizifute ili useme ni kweli mimi nimekuwa nikikusumbua? Nilishakwambia sikutaki, nilishakwambia kwamba nina mahusiano yangu. Ni kitu gani ambacho usichokielewa? Nana, wewe ndo umetaka haya yote, na kaa mbali na mimi, hautonitishia hata mara moja. Nimeshatishika na kuteseka vya kutosha, na nakwambia sitoteseka tena, na sitomruhusu mtu aweze kunitawala na kunifanya nijisikie vibaya. Sikiliza nikwambie Nana, kama unajua, kama unajielewa, ni kukaa mbali na mimi. Tobias, sitaki upumbavu hata kidogo, na kama ukifikiri kwamba unaweza ukanitishia, wewe ni mtoto mdogo sana. Niko tayari kupigana hivi vita ambavyo unavyosema utapigana nami, na wala hata siogopi. Game on.
Karibu, sijui nikusaidie nini. Sijawahi kukuona na sijui umekuja kumfata nani hapa. Asante. Samahani, nilikuwa na maongezi kidogo sana na wewe. Nilitaka niongee na wewe, kuna jambo la msingi sana nimekuja kukuambia, na pia kuna vitu viwili vitatu ambavyo ningependa kufahamu. Sijui tunaweza tukakaa mahali tukaweza kuzungumza, sehemu ambapo hatutosumbuliwa na watu. Tafadhali, sitochukua muda wako mwingi kwa sababu hata mimi nina haraka kidogo. Sawa, hakuna shida. Natumai hakuna tatizo lolote. Hebu niambie, kuna kitu gani ambacho nisichokijua? Kuna shida gani? Manake mpaka umetaka tukae sehemu ambapo hakuna watu, ina maana kuna kitu. Naitwa Mwajuma. Mimi kama unavyoniona hivi unifahamu. Nimekuja hapa kwa sababu tu ya kibinadamu. Una mume wako anaitwa Tobias. Anafanya kazi na bwana mmoja anaitwa Bwana Nantes, ambapo huyo Tobias alikuwa anafanya kazi kwa Bwana Wilfred, bosi wake wa zamani. Sasa huyo bosi wake wa zamani anataka kumsababishia ajali Tobias ili waweze kummaliza. Wakishindwa wanataka wamteke. Na hii ni kwa sababu Tobias yuko karibu na huyo Bwana Nantes. Na Bwana Nantes kuna vitu ambavyo anavifahamu ameshamshirikisha Tobias. Na huyo Bwana Wilfred hataki. Nadhani kuna vitu ambavyo anavificha ficha. Na ninavyosikia huyo Bwana Nantes ndo alikuwa na historia nzima ya wazazi wangu, kwa sababu walikuwa wanakaa majirani, nilivyoambiwa na shemeji wa huyo Wilfred. Sasa nilikuwa nataka nikutane na Bwana Nantes, ndo katika story story nikasikia mume wako anapangiwa ajali. Mwambie awe makini. Ajali? Haiwezekani, haiwezekani. Inabidi nimwambie Tobias mapema. Asante, nashukuru. Tunaweza tukaongea kwa wakati mwingine na kuhakikishia nitakutafuta, lakini kwa sasa inabidi niongee na mume wangu. Tafadhali mpenzi, nashukuru kwa kuniambia hilo. Asante, umeshapajua nyumbani kwangu, unaweza kuja kwa wakati mwingine. Sawa, nakubali, nitakuja kwa wakati mwingine, lakini pia naomba unikutanishe na Tobias. Tafadhali mlinde huyo mume wako, kwa sababu hao watu sio watu wazuri. Kama aliweza kumchoma rafiki yake ndani, akachukua nyumba ya rafiki yake ambayo ndo babangu mzazi, unafikiri kwamba anaweza akamwacha huyo mume wako? Hapana, hawezi. Mtu anayelitaka lake huwa anafanya chochote kile. Kuwa makini. Sawa, nimekuelewa. Na hawa watu ni lazima watalipia. Haiwezekani wakaweka maisha yetu yakawa hatarini kiasi hiki. Nakushukuru. Ngoja niende nyumbani nikampigie simu mume wangu.